Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, klabu ya Dar es Salaam Africans imejipanga kufanya kikosi cha msimu ujao kiwe chenye ubora wa hali ya juu. Yaani klabu ya Simba jinsi ilivyo kwa msimu huu, basi klabu ya Yanga iwe mara mbili yake. Na ndio maana tumeona klabu ya Yanga imeingia kwenye michakato kadhaa ambapo wanataka mabadiliko. Tumeona klabu ya Yanga imeingia mikataba na La Liga, Sevilla. Ni moja ya mikataba ambayo wanataka kuifanya tu kwamba Yanga iwe timu tishio hapa nchini. Sasa timu ili iwe bora lazima kuwe na mkwanja ndani ya timu hiyo. Sasa na ndio maana klabu ya Yanga inapangilia michakato ya kuwaweka watu ambao watakuwa na fedha waweze kuingia na kuwekeza ndani ya klabu hiyo ili ipate wachezaji ambao watakuwa wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Sasa hii leo Swahili Media tumekuletea orodha ya wachezaji ambao inaeleza kwamba nyota wanne ndani ya klabu ya Yanga msimu ujao ambao hawatakuwa ndani ya kikosi hicho. Na kama bado hujasubscribe channel hii, ni kuombe tu subscribe kwa sababu hapa ndiyo sehemu pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye uhakika na zenye ubora wa hali ya juu. Inaelezwa kuwa nyota wanne ndani ya Yanga msimu ujao hawatakuwa ndani ya kikosi hicho kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimetajwa, ikiwa ni pamoja na ile ya kuboresha kikosi kazi. Klabu ya Yanga inapambana kumaliza ligi ikiwa nafasi ya pili kwa sasa. Na klabu ya Yanga kwa sasa wanahitaji nafasi ya pili, ambapo kocha Luc Eymael raia wa Ubelgiji ambaye mechi ya mwisho ametoka kulazimishwa sare ya kufungana bao 1-1 na Mwadui, na hii leo anashuka kucheza na Mtibwa Sugar ndani ya uwanja wa Jamhuri. Wanaendelea kufanya klabu ya Yanga iwe yenye ubora wa hali ya juu. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao wanahitaji kuondoka ndani ya Yanga msimu wa 2020 2021 ni pamoja na mtupiaji namba 1 ndani ya klabu hiyo ya Yanga David Molinga mwenye mabao 10 na pasi moja ya bao. David Molinga inadaiwa kwamba ameshapata timu nyingine ya kujiunga nayo nje ya Tanzania. Sasa klabu ambayo anatajwa kwamba David Molinga anaenda kujiunga nayo ni klabu ya RS Berkane, ambapo kocha Mwenyi Zahera aliweza kulizungumzia hili kwamba David Molinga ameshapata timu nje kutokana na uwezo wake ambao ameweza kuonyesha hapa nchini Tanzania, hivyo ni wakati wake wa kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, japo mashabiki wengi wa klabu ya Yanga hawana imani naye kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akicheza ndani ya klabu hiyo. Sasa mchezaji mwingine ambaye anatarajiwa kuondoka ndani ya klabu ya Yanga ni mkongwe ndani ya kikosi hicho ambaye ni Mrisho Ngassa, fundi wa mpira. Yeye inaelezwa kuwa amepata ofa nchini Kenya na dili lake ndani ya Yanga linakaribia kuisha. Hivyo Mrisho Ngassa amepata timu huko nchini Kenya, huenda akafanya maamuzi ambayo akasepa ndani ya klabu na akaelekea huko nchini Kenya kuendelea kusakata kabumbu kutokana na kipaji ambacho amekuwa nacho Mrisho Ngassa kwa miaka kadhaa. Klabu za huko nchini Kenya zimetamani kupata sajili ya mchezaji huyu mkongwe ndani ya klabu ya Yanga. Mchezaji mwingine ambaye anaondoka ndani ya klabu ya Yanga ni Andrew Vincent Dante. Amekuwa sio chaguo kwa upande wa kocha Luc Eymael. Hivyo ni wazi kwamba anaondoka ndani ya klabu ya Yanga kutokana na yeye mwenyewe alifunguka kwamba anashindwa kuelewa ni kwa nini hapati nafasi mbele ya klabu hiyo, ambapo nafasi yake imekuwa ikitumiwa zaidi na wachezaji kama Saidi Makapu, Lamine Moro pamoja na Kelvin Yondani. Mchezaji mwingine ambaye anaondoka ndani ya klabu ya Yanga ni Tarsef Kiakara.
ambaye ameweza kufanikiwa kufunga mabao matatu, naye anatajwa kutokuwa kwenye mipango ya kocha Luc Eymael kwa msimu ujao. Sasa pia mchezaji mwingine ambaye anataja kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga ni Rafael Daudi Loti. Ameonekana kuwa mchezaji ambaye hajaweza kuonyesha kiwango kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wanatarajia kukiona kwa upande wake. Tuliona alitoka Mbeya City na kujiunga na klabu ya Yanga akiwa kwenye kipaji cha hali ya juu. Hata kipindi anatua ndani ya klabu ya Yanga aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu, lakini hivi sasa imekuwa ni tofauti kutokana na kipaji chake kushuka. Hata kwenye mchezo dhidi ya Singida United tulimuona alicheza dakika 40 tu akatolewa nje, na baadaye nafasi yake kuchukuliwa na Ditram Nchimbi. Ni moja ya vitu ambavyo wengi waliweza kushangaa kutokana na kipaji cha mchezaji huyu mahiri kushuka kwa kiasi zaidi. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao inaelezwa wanaondoka ndani ya Yanga. Wewe tu kuwa karibu na Swahili Media, tutakuletea orodha ya wachezaji wengine ambao watatajwa na klabu ya Yanga kwamba wanaondoka ndani ya klabu hiyo. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe moja ya wanafamilia na uendelee kupata taarifa za kimichezo zenye ubora wa hali ya juu. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.